Everybody, this is Global TV. Karibu sana kwenye Stories za Town and mimi naitwa Isri Mohamed. I'm so excited that it's already weekend. Jumapili nzuri kabisa ya Februari 23 mwaka 2020. Story kubwa ambayo ime make headlines kwenye social networks lakini pia all over ni kuhusiana na issue ya Meja Kunta pamoja na Lavalava. Wote mnajua kwamba Meja Kunta ameachia wimbo amemshirikisha Lavalava known as Wanga, one of the best song kwa mwaka 2020, wimbo ambao nataka nikwambie sasa hivi kwamba umeshavuka boda uko zake huko Marekani kwa Trump. Siku ya kwanza Diamond anaposti teaser ya wimbo huu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Producer mkubwa sana anaitwa Swizz Beat ambaye ni mume wa Alicia Keys alikuja akacomment pale chini akamwambia Diamond kwamba amtumie huo wimbo, na Diamond alimjibu kwamba in a second nitakutumia. So hopeful Diamond alifanya hivyo, ndio maana tukaona Swizz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye aliposti akaandika "I need some good vibes today", na akauposti huo wimbo akamtagi pale chini Lavalava. Akaja akariposti tena Diamond alivyokuwa ameuposti akaandika "I love this energy and passion when it comes to music." Hayo ni maneno ya Real Swizz ambaye ni Swizz Beat, producer mkubwa sana kutoka kule Marekani. Lakini Swizz Beat akaona hiyo haitoshi, akaposti tena ka clip jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, clip ambayo inamuonyesha anacheza huo wimbo yeye akiwa na mkewe Alicia Keys, na akaandika Big Zone, akamtaja pale, akamtagi pale Lavalava. So seems like huu wimbo umemuingia sana Swizz, and akaposti akaona haitoshi, akaona acheze kabisa. Na ukiangalia kwenye hii clip kama unavyoona hapo, anacheza kwa mzuka mwenyewe, yani wimbo unamuingia as if kama vile anaelewa kilichoimbwa. So issue hiyo ya Swizz Beat imeenda mbali sana mpaka ikamfikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Tunajua kwamba tuna mkuu wa mkoa ambaye ni kijana, mziki anauelewa na vitu vingine kama hivyo. Makonda ile clip ya Swizz Beat ilimgusa na yeye akaona wow, muziki wa Tanzania sasa unaenda mbali sana. Akaiposti hiyo clip kwenye Insta TV yake na kaandika Uswahili ndio Tanzania yetu. Sasa haya ndiyo yanaitwa maajabu. Mziki wenye asili yetu ya Kitanzania ulioimbwa na Lavalava na Meja Kunta kufikia wanamuziki mashuhuri duniani kuburudika nao. Akamtagi pale The Real Swizz ambaye ni mume wa Alicia Keys akimrekodi mkewe akicheza singeli na akisikika kuitaja Tanzania. Wewe ukitaka kubisha bisha, ila ukweli ndio huo. Kumbuka kinachosikika hapa ni lugha ya Kiswahili, and we are so proud to be Tanzanian and we like our Kiswahili. So hiko ndicho ambacho kitu kimemake headlines all over kwenye social networks, na tumejaribu kumpigia Meja Kunta lakini hapokei simu. Tumempigia pia Lavalava, seems like kama wamelala hivi, so tutawacheck baadaye, tutaongea nao kuhusiana na hii issue. We are so proud of you Meja Kunta pamoja na Lavalava kwa kutengeneza ngoma kali sana Wanga, ngoma ambayo imeweza kumkuna kabisa Swizz Beat na mkewe Alicia Keys. Mimi naitwa Isri Mohamed. Don't forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu hii hapa Global TV, lakini follow us on Instagram and Twitter, tunatumia Global Publishers na Facebook Global Publishers. Thank you.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.